BMG.
Kwa jina naitwa Sofia Tagi, nimetokea Shinyanga. Nilikuja huku kufanya kazi na miaka 3. Nilipokuwa nafanya kazi nilipata manyanyaso mengi sana. Nilipitia changamoto nyingi sana katika kufanya kazi. Yule mama ambaye nilikuwa namfanyia kazi alikuwa ananinyanyasa. Maji nilikuwa nafata mbali sana, ndoo 38 kwa siku, na nguo bado zimerundikwa za kufua, bado hajapika saa 6 watoto wameshakula. Nilihangaika sana ndani ya miezi 5. Maji baada ya siku yakawa yanatoka pale maji. Nikawa naweka kwenye matenki na jaza, ikawa afadhali kwenye maji. Ikabaki katika kazi zile za ndani ikawa afadhali yake. Baada ya siku ndo nikapata katika mafunzo, nikasikia kuna WoteSawa wanatafuta wafanyakazi wa majumbani. Na mimi nikawa nimejiunga, nikawa nahudhuria kwenye semina. Baada ya siku tukawa tunahudhuria kwenye semina, nikamwambia mwajiri wangu, mwajiri, nimehudhuria kwenye semina, nimeweza kuelewa kama mimi najitambua na najithamini katika maisha yangu, na mimi mnavyonidharau si vizuri. Nilivyopata mafunzo nimeweza kupata haki yangu na wajibu na mkataba na jinsi ya kuishi na mwajiri wangu. Mwajiri hakuweza kunielewa, alisema wewe una thamani gani katika maisha yangu? Wewe utabaki kama mjakazi tu. Nilibaki kukaa naye tu pale, nikawa namuelewesha. Baada ya siku wakawa wanaitwa na wenyewe waajiri katika mafunzo. Alipopata yale mafunzo akasema ni kumbe ni kweli una haki na wewe ya kuishi kama binadamu wengine. Nitakusamanisha kama watoto wangu kama jinsi ninavyowalea. Nikamwambia sawa, kama hivyo iko vizuri, sawa, tutaishi kama mimi mtoto wako. Maana kama watoto wako unaoishi nao na mimi ninavyoishi nao, naishi vizuri, sina tatizo nalo, na wewe nilee kama watoto wako unavyowalea. Tuliendelea naye kuishi naye, tukaenda kuandikishana mkataba. Alikuwa ananilipa 25,000, baadaye kama amenipandishia akanipa 40,000. Tukaandikishana mkataba, tukawa tunaendelea na semina hivyo, na yeye tukawa tunamhusisha katika semina. Kwa kweli alibadilika mwajiri wangu, nikawa naishi naye vizuri tu katika maisha yake. Na mpaka sasa ananipenda kama mtoto wake. Na nilijiweza kujiunga katika mafunzo ya WoteSawa, ya mafunzo ya saluni. Ninawashukuru sana WoteSawa, waliniwezesha katika mafunzo yale. Nimejifunza ndani ya kozi ya miezi 6 na sasa hivi nimeajiriwa, nina kazi ya saluni. Karibuni sana, mwenye kutaka kuja kujipendekeza karibuni. Na ninawashukuru sana WoteSawa kwa kunisaidia kwa hilo, maana nilikuwa napata changamoto nyingi katika ile familia. Lakini kwa sasa naishi kama mtoto wake aliowazaa wale, maana mimi ninaishi nao vizuri wale watoto kama anavyowalea yeye. Na sasa ananielewa kama vizuri, yani tunaishi vizuri sana, na anasema wewe utakuwa ni ndugu yangu na utakuwa mdogo wangu kama tuliozaliwa na wewe. Na ninawashukuru sana WoteSawa. Yani nawashukuru, sina cha kuwalipa ila Mungu yupo atawalipa.
Kwa jina naitwa Rahma Mohamed, nimetokea kata ya Pasiansi, nikiwa kama mfanyakazi wa nyumbani. Mi kwa WoteSawa walichonisaidia mpaka sasa hivi nimefika hapa, wamenisaidia mambo mengi. Kwanza kwenye mkataba, mwajiri wangu alikuwa hajui kuwa kuna mkataba, lakini nilivyokuwa nimehudhuria semina na yeye akahudhuria, akajua maana ya mkataba, akanipa mkataba wangu. Cha pili ni kuhusu mshahara. Mshahara alivyohudhuria semina kwa WoteSawa akajua kuwa mshahara tunalipwa shilingi ngapi. Nilikuwa nalipwa shilingi 25,000, aliniongezea nikawa nalipwa shilingi 40,000. Cha pili, WoteSawa wakawa wananisaidia kuniita kwenye semina, nikawa nahudhuria semina, nikawa na kule mtaani nina kikundi cha watoto wafanyakazi wa nyumbani, tukawa tunaendelea kuitisha vikao vya kata. Alafu cha tatu wakanisaidia kunipeleka kwenye mafunzo ya saluni. WoteSawa wamesaidia kuniwezesha kunipeleka kwenye mafunzo ya saluni. Mpaka sasa hivi naweza kufanya kazi saluni, naweza kufanya kitu chochote, kumhudumia mtu na kumwelezea mtu, kumfuata mwajiri, nikamwelezea na akanielewa.
WoteSawa wamenisaidia sana. Na cha nne, wamenisaidia kujua haki ya wafanyakazi wa nyumbani na wajibu, na pia kumheshimu mwajiri wangu na pia kumheshimu mwajiri wangu na kuelewa kufanya, yani kujua jinsi nitakavyofanya kazi. Kwa sasa hivi nafanya kazi vizuri na mwajiri wangu, tunaelewana vizuri na anaendelea kunipa mshahara vizuri. Pia WoteSawa walinisaidia kumwelimisha mwajiri wangu ili kunipeleka kwenye mafunzo. Alikuwa amekataa, akasema WoteSawa, yani akawa amekataa, lakini walivyomuelimisha nikapelekwa kwenye mafunzo ya usaluni. Mpaka sasa hivi nafanya vizuri kazi, nafanya kwenye mafunzo, naenda nafanya nyumbani, nikishatoka hapo naenda kufanya saluni. Na pale tunapoishi kuna saluni, mwajiri wangu alinitafutia.
Tumelenga katika kuwajengea uwezo wafanyakazi wa nyumbani katika kujua haki zao na wajibu wao. Pia tunalenga katika kutoa huduma za kisheria kwa wahanga wa ukatili ambao wamekumbana nao wafanyakazi wa nyumbani, lakini pia kuboresha mazingira ya kiuchumi na kijamii kwa wafanyakazi wa nyumbani. Na pia tunawajengea uwezo viongozi wa serikali kuona namna gani wanaweza kusimama na kuona kwamba kuna haki ya kuwalinda wafanyakazi wa nyumbani pindi wanapokutana na vitendo vya ukatili. Katika mradi huu ambao tumeuanza takribani mwaka 2017 ambao tunaendelea nao mpaka 2019, tunafanya kazi katika halmashauri 7 za mkoa wa Mwanza. Mpaka sasa tumeshaweza kuwajengea uwezo viongozi wa serikali ambao takribani 200, na tumeweza kuwawezesha maafisa ustawi kutoka halmashauri zote za Mwanza kujua namna gani wa kutatua kesi zinazowakabili wafanyakazi wa nyumbani. Na hii tunafanya kazi moja kwa moja na afisa ustawi wa mkoa wetu wa Mwanza pamoja na ofisi nzima za maafisa ustawi. Hawa wanatuhabarisha katika kufanya kazi za utetezi na kuwalinda wafanyakazi wa nyumbani. Kwa hiyo hatuwachi mbali wafanyakazi wa nyumbani, tunapaza sauti zao na pia tunawashirikisha kikamilifu kuona namna gani wanaweza wakajitetea dhidi ya vitendo vya ukatili ambao wanakutana navyo. Pia wanaweza wakaelimisha wafanyakazi wa nyumbani wengine ambao wamekuta wanaingia katika changamoto mbalimbali. Lakini mbali na hapo tumeweza kuandaa hizi school clubs katika shule 10 katika wilaya ya Ilemela, Nyamagana, tumeweza kwenda Misungwi, tumeenda Magu, tumeenda Ukerewe, tumeenda Kwimba. Kote huku tumeweza kutengeneza hizo club katika kila eneo la shule. Kwa hiyo tuna takriban wanafunzi 250 ambao wametengeneza hizi klabu, wanaendelea kutoa elimu na kutoa ripoti endapo kuna watoto wanaotoroka, wanaoletwa mjini kufanya kazi. Hiyo yote katika kuinua kiwango cha elimu kwa wafanyakazi wa nyumbani, pia kuendelea kuwalinda wafanyakazi wa nyumbani na kupinga usafirishaji haramu kwa watoto wanaotoka vijijini kuja mjini kutumikishwa kwenye kazi hatarishi hizi.
BMG. Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.